Bwana, tuko ndani ya Vegas na hii ni Samz Pool, Samz Pool TZ. Leo tulikuwa na mashindano ya Vegas Super Sunday ambayo yametamatika hivi muda mchache ambao umepita, na sasa niko na DS ambaye ni mchezaji ambaye amecheza fainali yake dhidi ya Kobelota na kupoteza kwa goli 6-1. Kobelo 6, DS 1. DS Mnyama.
Naam, mambo ni Bana, fresh.
Bwana, mambo vipi? Ulianza vizuri kwa Mbongolendi, baadaye robo fainali kwa Abedi Dao na baadaye nusu fainali kwa Mameo Mnyama, na sasa umekuja kupoteza kwa goli nyingi sana dhidi ya Kobelo. Unaweza kuzungumziaje mechi ya fainali kwa namna ambavyo umepoteza, watu waweze kujua shida ilikuwa nini na au uzito ambao umekutana nao umekuwa ni mkubwa kiasi na wale ambao umecheza nao mara ya kwanza, au nini kilikuwa tatizo mpaka ukapoteza kwa goli nyingi?
Amecheza vizuri, afu ni mchezaji pia, ni mchezaji mkubwa pia. Mimi ni mchezaji mdogo. Amecheza vizuri kila frame kwa sababu alikuwa anavunja, anamaliza, nilikuwa sipati nafasi. Goli nyingi amecheza, kila akivunja anamaliza.
Asante. Baada ya kuwa Kobelo ana goli 3, ulipata nafasi ya baada ya Kobelo kusimamisha mpira kwenye corner pocket, kwenye shimo la kona, ulipata nafasi ya kupata nafasi ya kucheza, lakini mwisho wa siku ukala mpira wa kwanza na mpira wa pili, nafikiri ulikuwa kwa ajili ya kuunyoosha kwenda tena kwenye shimo la kwenye kona, ukashindwa kumaliza hiyo gemu na ukampa nafasi Kobelo ya kuweka goli la 4, lakini baada ya hapo ndo ukaja kupata goli la kwanza ikawa 4-1, na mwisho wa siku matokeo ndo yakawa hivi. Nini sababu ilikuwa kama kulikuwa kama kuna mbali na kwamba alikuwa vizuri Kobelo, lakini kama ulikuwa na kitete hivi, sababu sijazoea na pengine mechi zilizopita ulikuwa umejiamini na ulikuwa hauna confidence ya kutosha.
Kiufupi tu nimekosa confidence ya kumaliza game kwa sababu ashanitangulia goli nyingi. Nimeshindwa kumaliza game kwa sababu ni mchezaji mkubwa na hofu pia kumaliza ile game.
Asante. Unazungumziaje wachezaji wenzio wa championship? Nikimaanisha ukiacha mashindano haya ambayo yamekuwa akishirikisha wachezaji karibia wote wakubwa wa Tanzania na wengine hawajacheza, lakini pia wachezaji wengine wawili Abdalla Hussein na Saif wameondoka jana kuelekea Kenya. Unazungumziaje wachezaji wenzio wengine wenye lenki kama ya kwako, kwa mfano wakina Charles Bonge, wakina Kevin Pengo, wakina Nasolo na wengine wengi kushiriki mashindano kama haya ambayo yanafanyika kila Jumapili ya Vegas Super Sunday? Unawashauri nini?
Mechi ya kuwashauri wahudhurie tu mashindano. Unajua yani wanavyocheza, tunavyocheza, tunavyoungana na wakubwa ndivyo tunavyotafuta confidence ya kucheza katika mchezo wa pool. Sababu unapokuwa huko middleweight unashindwa kuingia kwenye mashindano haya, huwezi kupata confidence. Kwanza ukikutana na mchezaji mkubwa wa mashindano haya, ukikutana naye kwenye mechi lazima tu cha kwanza uingie na hofu kwamba yule atanifunga. Lakini ukiwa unacheza mara kwa mara unawazoea wachezaji.
Asante. Ehe, tutarajie nini katikati ya wiki? Je, utaomba money match kwa wachezaji ambao mara nyingi umekuwa ukicheza nao money match?
Yani kwa sababu mimi naweza nikaomba pia mechi, lakini kwa wakubwa nianze kwanza na middleweight yoyote.
Nani?
Yoyote tu apite mbele, yani anaojijua kwamba ni middleweight, mimi namkaribisha. Tucheze, tu fly, tu enjoy.
Bwana, asante sana kwa muda wako na nakupongeza sana kwa kucheza.